Chuo Kikuu cha Mafunzo ya Sayansi na Teknolojia Meru kimefungwa kwa muda usiojulikana baada ya wanafunzi kugoma, huku chuo hicho pia kikiahirisha hafla yake ya mahafali. Wanafunzi walizua zogo wakilalamikia kuondolewa kwa naibu chansela wa chuo hicho. Kizazaa hiki kilitatiza usafiri katika barabara kuu ya Meru kuelekea Maua. Martin Munene na maelezo zaidi.
Ni wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Mafunzo ya Sayansi na Teknolojia Meru wakikabiliana na maafisa wa usalama wakiwarushia mawe nje ya chuo hicho baada ya kugoma. Usafiri katika barabara hii ya Meru kwenda Maua ukitatizika, hali hii ikiwalazimu maafisa wa usalama kuwaamuru wasafiri kutumia njia mbadala. Usimamizi wa chuo hicho ulitangaza kufungwa kwa chuo hicho, huku wanafunzi wakitakiwa kwenda nyumbani mara moja na kuahirisha kwa hafla ya mahafali iliyokuwa imepangiwa kufanyika mwisho wa wiki. Wanafunzi hawa wanalalamikia kusitishwa kazi kwa naibu chansela Romanus Odhiambo na nafasi yake kupewa Charity Gichuki kwa muda.
Are not attending classes. Their work is to wait. When we are approaching cuts, when we are approaching exams, they come and begin making noise. They are wasting our time in the campus.
I am new in this school. I shall not tolerate comical, nonsensical Bangladesh behavior that have been, hello, this behavior that has been depicted by the SAMU Council.
Wanafunzi hawa waliogoma wakieleza kuwa hawatakubali kamwe usimamizi mwingine chuoni hadi pale matakwa yao yatasikizwa na wanayemtaka kurejeshwa.
Suspended peace until we see our VC back into the office.
And first years, we want to see our VC back.
Baadhi ya wakazi pia wakionekana kumtetea makamu chansela huyo na kukubaliana na wanafunzi hawa wakidai kuwa alileta maendeleo.
Sisi tumeamua Romanus asiporudi hatuuzi mboga, na kutoka Romano akuja watoto hawajai strike.
Na kwa dakika ya sasa, kama mama mboga naongea sana nikisifia Romano, maana tangu akuje hapa kumekuwa na imani, tumekuwa na furaha, tumeishi vizuri.
Awali, naibu chansela Romanus alikosoa baraza la chuo hicho akidai kuwa kufurushwa kwake hakukuwa kwa haki.
And what is happening in Meru is basically tribalism, it's basically corruption, it's basically insincerity, and that touches all the people.
Baadaye polisi waliweza kudhibiti hali na shughuli kurejea kama kawaida katika barabara ya Meru kwenda Maua. Martin Munene, Runinga ya Citizen.